Ngowi TV, informed economics and business perspective.
Mwishoni mwa mwaka 2016, maonyesho ya wazi ya bidhaa za kilimo, ufugaji na uvuvi yanayojulikana kama Mkulima Market yalizinduliwa rasmi katika viwanja vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kuchukua takriban siku 4 kuanzia tarehe 21 hadi 24 ya mwezi Disemba mwaka 2016. Katika maonyesho hayo ya wazi, takriban wajasiriamali 55 na wale wenye viwanda vidogo vidogo wanaojishughulisha na kilimo, uvuvi na ufugaji kutoka katika mikoa mbalimbali ya Tanzania walishiriki na kupata nafasi ya kunadi na kuuza bidhaa zao.
Ina maana ni rahisi kabisa, unaweza kusearch tu bwana Dagala Mwanza ndani ya Mkulima Marketing na ukasearch na ukampata dada mrembo pale anauza na akasema na Mwanza.
Siku moja kabla ya maonyesho ya Mkulima Market kuzinduliwa, kipindi hiki kilifanya mahojiano maalumu na mratibu wa maonyesho haya Dr. Vicensia Shule, mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya sanaa, na akatumia fursa hii kuelezea kwa kina swala zima kuhusiana na Mkulima Market. Hapa anaanza kwa kuelezea Mkulima Market ni nini na yapi malengo ya kuanzishwa kwake.
Mkulima Market kwa ujumla wake ni kama jukwaa la kuwezesha masoko kwa ajili ya bidhaa za kilimo, uvuvi, ufugaji na uwindaji, yaani zile sekta zote za kilimo Tanzania. Kwa hiyo sisi kama Mkulima Market, hii chapa yetu imejikita kuwasaidia wazalishaji wa hizi bidhaa kuweza kukutana na wanunuzi wao. Na wanapokutana na wanunuzi, sio tu kwamba ni kwa ajili ya kununua, hapana, ni zaidi pia kufahamu zaidi mchakato wa kutengeneza hizo bidhaa mpaka zinapomfikia mlaji unakuwaje. Na mlaji atakapojua mchakato unavyofanyika, inakuwa rahisi kuchagua bidhaa bora yenye ubora wa juu zaidi na kutambua bidhaa hafifu ili aweze kuziepuka anapozikuta sokoni. Wazo la Mkulima Market lilianza kwa ajili ya kuwasaidia kina mama na vijana ambao wako Muheza. Kama unavyofahamu, Muheza kama wilaya mojawapo ya Tanga ina ardhi yenye rutuba sana. Na ukiangalia katika familia nyingi katika wilaya ya Muheza, kipato chake sio cha juu sana, lakini wana ardhi. Na kwa sababu sisi pia kama Mkulima Market wengi wetu ni wasanii, tunafanya kazi za sanaa. Kwa hiyo tulipotaka kufanya kazi za sanaa na vijana kutoka Muheza, tukagundua kwamba ni rahisi kufanya kazi na vijana wakiwa wameshiba. Kwa hiyo ni vizuri wakawa na kazi ambayo inawapatia kipato wakati wanafanya kazi ya sanaa, ili sasa wanapokuja kuwa wasanii wakubwa tayari wana mahali pa kujishika iwapo uchumi wa sanaa utayumba, ili wasianguke kabisa. Kwa hiyo wazo lilianzia sasa kwamba ukiangalia mboga zinazolimwa Muheza, matunda yanayotoka Muheza kwa Tanzania nzima ni mazuri, yenye kiwango cha hali ya juu, lakini bei yanayouzwa Muheza hayatawawezesha hawa vijana kuinua kipato chao. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni kwamba vijana na kina mama wa Muheza wanaolima matunda na mboga mboga waweze kuzileta Dar es Salaam, hususan kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo kuna wakazi wengi wenye kipato cha kati, waweze kuzinunua bidhaa zile kwa bei ya juu kidogo. Manake ni kwamba mboga ikitoka Muheza kwa shilingi 4,000, ikifika Dar es Salaam ni shilingi 10,000 au shilingi 15,000. Muheza na Dar es Salaam sio mbali.
Ni safari ya masaa kadhaa. Kwa hiyo wanaweza kutoka alfajiri sana wakafikisha mzigo wao sokoni na wakauza. Lakini kadri tulivyokuwa tunajadiliana na wadau mbalimbali, wakasema hapana, hilo wazo ni zuri, likue zaidi. Hakikisha sasa sio unalenga tu wakulima wa mboga mboga na matunda. Angalieni zaidi sasa sekta zote kwenye kilimo, ufugaji, uvuvi, uwindaji, na pia tu yasiyo mazao ya mboga mboga na matunda. Twende kwenye mazao mengine ambayo yanazalishwa, twende kwenye bidhaa zinazochakatwa na kuhifadhiwa kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Hapo utawakuta wajasiriamali wengi, vijana wengi, wanawake wengi, na utakuwa umewasaidia hasa kwenye kupata masoko ya bidhaa zao. Mkulima Market tuna bidhaa yetu moja inaitwa Mkulima Soko, ambayo hiyo sasa ni yale masoko ya wazi. Tunafahamu utamaduni wa kuwa na masoko ya wazi Afrika na dunia nzima upo kwa miaka mingi. Sasa tunaangalia Dar es Salaam kama kitovu cha ununuzi wa bidhaa nyingi Tanzania. Ndipo mzunguko mkubwa wa hela ulipo. Kwa hiyo tunataka tuwalete Dar es Salaam ili wakutane na watu wenye hela, wenye kipato cha kununua, ili wanapokuja kuleta bidhaa zao waondoke maisha yakiwa yamebadilika. Kwa hiyo ndo maana tumeanza Dar es Salaam. Tunategemea tutakwenda kwenye maeneo mengine ambayo manunuzi yako juu. Lengo sio kumfanya mkulima aanze sasa kuteseka kumuita mnunuzi. Tuwafuate wanunuzi walipo, tuwaeleze ubora wa bidhaa, wanunue.
Wajasiriamali waliopata nafasi ya kushiriki maonyesho haya ya Mkulima Market wanaelezea faida ambazo wamezipata kutokana na maonyesho hayo, lakini zaidi sana wanaelezea jinsi ambavyo wametumia jukwaa hilo kujinadi, kujitangaza na zaidi ya yote kutengeneza masoko.
Maonyesho kwa ujumla ni mazuri, nimeyapenda sana kwa sababu kwanza, hapa tupo kwenye viwanja vya chuo kikuu na tunakutana na watu mbalimbali, tunakutana na wasomi, yani tumepata nafasi ya kutembelewa na maprofesa, watu mbalimbali, wakufunzi, wanafunzi ya wakazi wa Dar es Salaam wameweza kuja kutembelea, wanafurahia bidhaa zetu, wamependa na watu wamejipanga kwenye maonyesho yao. Kuna vitu tofauti vya kujifunza. Hata mimi niliyekuja kushiriki hapa nimeweza kujifunza vitu vipya sana, na nikiwa kama mama, vipo vitu vingi naweza kuvifanya na nikainua uchumi wa kaya. Kwa hiyo nimejifunza, maonyesho ni sehemu ambayo unaweza kwenda kujifunza pia na kupata fursa ya kutangaza biashara na kujuana na watu mbalimbali.
Haya maonyesho ya Mkulima Market yana faida kwetu kwa sababu wafugaji wengi walikuwa wanaulizia tunapatikana wapi, maana kwamba hawajui ni wapi tunapatikana na wapi wanaweza kupata bidhaa zetu. Kwa hiyo kama wanataka bidhaa hizi wanaweza kuzipata Farmer Center Company Limited Ilala. Kama ni mtu anapanda daladala anatoka maeneo ya Buguruni anashuka kituo kinaitwa Amana. Vile vile hata kama anatoka mjini Kariakoo huko anashuka kituo kinaitwa Amana.
Kiukweli nimeenjoy haya maonyesho. Wakati naambiwa yanakuja kufanyika huku Mlimani chuoni Kudasa, nilikuwa napata mashaka sana, nikasema da, kutakuwa kuna wingi wa watu kweli kufika huko? Lakini nikasema hapana, mimi mjasiriamali, unatakiwa uwe na uthubutu, jitume. Mimi nikasema kate, sijui kukata tamaa siku zote, huwa najaribu kinachotakiwa nikifanye. Kwa hiyo nimeweza kufika. Kiuchumi watu ni wengi wamefika, wamejionea bidhaa, na nilivyokuwa nafikiria ni tofauti. Hatimaye paka kuuza nimeuza blaza. Nafikiri ukiona mezani kwangu naona peupe. Nimeuza sana leo. Kiukweli nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kiuchumi imenipa kwanza pesa, imeninyanyua zaidi. Nimelipa hela, ni hela nilolipa ni ndogo sana kutokana na hii nilichokipata. Na vile vile watu wengi wametoka kupenda bidhaa yangu, wamechukua business card zangu kwa ajili ya kufanya biashara kwa baadaye. Wengi ambao wametaka matunda hapo kwa ajili ya kununua jumla baadaye. Na kuna waliopenda bidhaa yangu ya jamu ya strawberry kwa ajili ya kuweka kwenye masupermarket yao. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii.
Yaani kwa kweli, kwanza nashukuru sana kwa walioandaa haya maonyesho. Kuwepo kwangu mimi hapa nimejitangaza sana na nina uhakika nitapata wateja wengi. Unajua, ukishajitangaza, unapokuwa kwenye maonyesho usitegemee kuuza tu, ni kujitangaza. Ukijitangaza hiyo ni faida yako kwa baadaye. Ukiuza utauza leo leo, utapata faida leo leo, lakini ukijitangaza utapata faida kwa baadaye. Kwa hiyo nashukuru sana mimi kuwepo hapa, nimejitangaza vizuri na nina uhakika nitapata wateja wengi.
Wataalamu wa masuala ya kiuchumi na kijasiriamali wanaelezea maonyesho ya Mkulima Market kama fursa muhimu zaidi kwa maendeleo ya kiuchumi ya mkulima wa Tanzania hasa katika swala zima la elimu na upatikanaji wa masoko kwa bidhaa wanazozizalisha.
Kilichofanyika katika Mkulima Market, unaona kwamba ni kukutanisha wakulima, kwa maana wakulima, wafugaji na wavuvi na soko moja kwa moja. Na inakuwa ni nafasi nzuri sana. Matangazo yaliyokuwa yakitoka kabla ya tukio lenyewe, utaona kwamba yalikuwa yakiwalenga, yakielekezwa sio tu kwa wakulima kwamba wakulima nende mkauze, lakini pia yalielekezwa kwetu sisi ambao tunasema ni potential customers, watu wa kwenda kununua na kuuza. Na utaona pale msimu ule ulifanyika, imefanyika kidogo siku kadhaa kabla ya Krismasi. Ni wakati ambapo pia watu walikuwa wanaenda kununua vitu vingi, kwa hiyo imekutanisha. Lakini pia tunaona pia kwa watu wanaojifunza, unaona pia namna bunifu ya kutumia kitu tunasema open space. Pale ilipofanyika chuo kikuu pale ni uwanja tu upo. Kwa hiyo ni fundisho kwa kweli kwa wabunifu. Sehemu nyingine wakulima wana struggle na mazao yao ndani ya nyumba, ndani ya maghala. Ikifunguka siku moja angalau kwa mwezi, mara moja hata ndani ya miezi miwili, baadhi ya sehemu za namna ile ziwe ni wazi kwa wakulima kwenda kuleta mazao yao. Inafurahisha. Lakini kitu kingine ambavyo tumeona, kuna kitu kiliitwa pale Mkulima Elimu, kwamba zimetolewa elimu ya ujasiriamali kwa wakulima. Kuna swala tunasema linkages, kwa maana ya kumkutanisha mkulima na wadau mbalimbali. Hapa zaidi ilikuwa ni mkulima na huyo mnunuzi. Lakini nataka kuamini huko mbele ya siku, kwa sababu ukizungumza na Dr. Vincent Shule atakwambia jambo linaendelea. Tutataka baadaye waunganishwe na taasisi za fedha, taasisi za elimu, taasisi za ugunduzi na kadhalika. Ziunganishwe hasa na kwa mfano sasa hivi tunazungumzia uchumi wa viwanda, waunganishwe na wenye viwanda. Watu wanalima nyanya kule Morogoro, kule Mtwara, zilioza kwa msimu uliopita hapo. Kwa hiyo waunganishwe kwa mfano na wale wasindikaji. Kwa hiyo naamini tunavyozidi kwenda ni fursa inazidi kujipanua. Lakini pia unaona ubunifu pale. Unaona sanaa imetumika sana kuvutia. Mimi nimekwenda pale, unaona maboksi yale ambayo kimsingi tungefikiri ni kitu cha kutupa, lakini kwa kweli yameleta sana urembo pale.
Uzuri ni kwamba Mkulima Market sio kitu cha kuanza leo na kuisha leo, ni kitu endelevu. Kwa hiyo tutakuwa na haya masoko ya wazi ambayo yatafanyika kama mara 3 au 4 kwa mwaka. Kwa hiyo soko linalofuata litafanyika mwezi wa 4 kwa siku 4. Kwa hiyo hata kama utashindwa kushiriki kwenye soko hili la mwezi Disemba 2016, kuna soko lingine litafanyika Aprili 2017. Maana yake ni kwamba hapa katikati kabla ya soko jingine, kazi yetu sasa ni kutandaa, kutengeneza kanzi data ya wazalishaji, database ya wazalishaji, kwamba nani anazalisha nini, yuko wapi. Kwa mfano, kuna biashara kubwa sana ya ubuyu Tanzania, hasa kwa eneo la Dar es Salaam, na unauzwa sana, unapendwa sana, lakini ni ngumu sana mtu kufahamu nani ndiye mzalishaji mkuu wa ubuyu, yuko wapi, na nikitaka labda ubuyu kilo 100, kilo 500 napata kutoka kwa nani. Mara zote tunaona ukiwa katika vifungasho vidogo. Kwa sasa ni kuibua hawa wazalishaji wa hii bidhaa kama ubuyu, kama ukwaju, mayai, mayai kienyeji, kuku wa kienyeji, sungura, bata mzinga. Wengine wanafuga sasa hivi sungura na farasi na wanauza. Kufahamu mimi nikitaka kununua farasi mtoto nampata kwa nani? Mimi nikitaka kununua sungura wa kula au sungura wa kufuga nampata kwa nani? Kwa hiyo hapa katikati, pamoja na kwamba unapata fursa ya kuuza sokoni kwenye soko la wazi, lakini pia tunakujengea kanzi ya kuweza wewe kuweza kuuza bidhaa zako baada ya kuhudhuria soko letu. Na pia sasa wanunuzi hawatalazimika sasa lazima waje kwenye soko la wazi. Tunapoendelea tunatengeneza mfumo wa kidigitali wa soko. Yaani Mkulima Market inaenda kwenye mfumo wa kidigitali kwa kutumia simu, kwa kutumia kitu kingine chochote cha kidigitali chenye mawasiliano. Unaweza kuwasiliana na mzalishaji, muuzaji, mkakubaliana bei. Na sisi kama Mkulima Market, kazi yetu sisi ni kuhakikisha unapata ile bidhaa kwa ubora unaostahili, katika vifungasho sahihi, wakati sahihi na kwa namna ambavyo wewe unataka.
Kiuchumi unaona mkulima anafaidi kwa maana kwamba ni fursa, kama nilivyosema, ni fursa ya yeye kuuza, ni fursa ya kukutana na soko. Na tuelewe kwa maana pana, ni fursa ya kukutana kwa hilo soko la moja kwa moja, lakini pia kwa kweli ni fursa ya kukutana kwa soko la huko mbele. Mimi nimetembelea pale baadhi ya wakulima, baadhi ya wafugaji, wavuvi, tumebadilishana mawasiliano. Nimechukua mimi pale kuna mahali nimenunua miche kwa mfano.
Lakini tumepeana mihadi ya kwenda kutembelea baadhi ya mashamba yako, mashamba yako Mkuranga, yako mashamba yako Kisarawe. Watu wametoka Lushoto huko wamekuja hapa. Kwa hiyo nafikiri kwa maana ya mkulima ni kupata ile soko la moja kwa moja, lakini pia la muda mfupi na wakati na muda mrefu huko mbele ya safari. Lakini pia kupata ile elimu ni kwa kiuchumi ni muhimu sana kwa mkulima, kwa sababu kati ya matatizo ambayo wakulima wengi wanapata bila shaka ni elimu ya mambo mbalimbali. Bila shaka watakuwa wamepata pia vipato vyao na kiuchumi bila shaka watakuwa wamenemeka.
Mkulima Market, moja ya kazi yake kubwa ni kupanua wigo wa ajira kwa vijana. Ndiyo maana tunasema kwamba vijana waje, hata kama haulimi. Mimi mwenyewe silimi, sifugi, sio mvuvi wala siwindi, lakini nina mawazo ambayo naamini kwamba kwa kupitia Mkulima Market vijana wengi watavutika. Kuona ni kuanza kuelewa, kuona namna gani fursa za kilimo zipo, kwa sababu kilimo kina fursa nyingi, sio lazima ulime. Tuna fursa ambazo tunazitoa kwa vijana kwa ajili ya kuwasaidia wenzao kutafuta masoko. Maana yake ni kwamba kwenye Mkulima Market kuna vijana ambao kazi yao ni kuwatafutia wengine masoko, hiyo ni kazi. Kuna vijana kazi yao ni kuwasaidia wenzao kufungasha, hiyo ni kazi. Kuna vijana kazi yao ni kuzunguka, kuwatambua wazalishaji wako wapi, hiyo nayo ni kazi. Kwa hiyo sisi pamoja na kwamba tutatoa ajira katika mfumo wetu wa kufanya kazi kwa vijana wengi kwa muda ambao tunaendelea kufanya kazi, lakini pia unapokuja Mkulima Market unakutana na watu wa vipimo, unakutana na watu wa shule ya kilimo, unakutana na wajasiriamali wengine. Kama wewe ni mtafiti, utapata taarifa za kusaidia kwenye utafiti wako. Kama ni kijana ambaye unaangalia fursa na unawoga labda wa kuingia kwenye kilimo cha samaki, utakutana na mfugaji wa samaki, atakuelezea mafanikio yake na huenda na changamoto zake na jinsi ambavyo amezitatua. Kama ni kijana ambaye unataka kuingia kwenye biashara ya kusindika labda nyanya, utakutana na wasindikaji wengine ambao watakwambia faida za kufanya biashara ya kusindika, labda huenda changamoto itakuwa wapi. Lakini kikubwa zaidi utakutana na watu wenye mitaji. Kuna watu ambao wana mitaji na wana kampuni ambazo zenyewe zimejikita katika kuuza na kusambaza zana za kilimo, zana za ufugaji, zana za uvuvi na uwindaji katika kuimarisha soko, ili Watanzania ambao wana nia kuingia kwenye biashara hii wasiseme kwamba ni vigumu kupata zana hizo, kupata mashine, kupata nyenzo. Kwa hiyo pamoja na kwamba hata kama hutakuja kama mnunuzi au kama muuzaji, utapata nafasi ya kukutana na hawa watu ambao tayari nao wanatafuta masoko ya bidhaa zao wanazoziuza. Na pia ni rahisi kukutana na watu ambao wako tayari kununua elimu yako wewe, uwasaidie katika kuboresha sasa bidhaa zao. Kwa mfano, tunasisitiza sana umuhimu wa chapa, brand. Kwa hiyo ni rahisi pia kukutana na watu ambao unaamini kwamba utawasaidia. Kama wewe ni kijana mbunifu, umesoma masuala ya graphics, umesoma masuala ya mawasiliano, ni rahisi kuja kupata watu wawili, watatu, wanne kama wateja wako ambao wewe utawasaidia katika kubuni chapa zao na kuzitengeneza kiasi kwamba zinapoingia sokoni ziweze kushindana. Kwa hiyo fursa zipo. Kijana ambaye anapenda kujiongeza, hii ndio nafasi yake.